Limeibuka tatizo la watu wanaomiliki silaha kihalali kufanya mzaha na silaha, kutishia watu na silaha, masuala ambayo ni makosa kisheria kulingana na sheria ya kumiliki silaha pamoja na risasi zake. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata na kuwashikilia watu wanne ambao walimilikishwa silaha kihalali, wakati huo wakiwa wamekidhi masharti ya silaha, lakini sasa hivi wanakiuka taratibu za kumiliki silaha. Watu hao ni pamoja na Isaac Robert, huyu ni mkazi wa Sinza, tumemkamata na silaha yake tunaishikilia. Lakini pia yupo Rashid Idi Mshana, huyu ni mkazi wa Mwenge, naye amekamatwa, amehojiwa na silaha tumeishikilia. Lakini yupo pia mtu anaitwa Musa Rashidi, ambaye pia Rashidi Idi nimeshamtaja, wote ni wakazi wa Mwenge, nao wamekamatwa. Yupo mtu mwingine anaitwa Ibrahim Shaibu, huyu ni mkazi wa Kinyerezi, amekamatwa. Kama mnakumbuka, hivi karibuni kuna klipu ilikuwa inazunguka ambayo ilimuonyesha mtuhumiwa mmoja akiwa anamtishia mwenzake kwa silaha, na silaha yenyewe baada ya kuchunguza tumekuta sio ya kwake. Mtuhumiwa huyu Isaac Robert na Rashidi Idi Mshana, ambao mmoja alimwazima mwenzake silaha, wamekamatwa na wao pia watafikishwa mahakamani. Na wakati huo huo sheria ya kuhakikisha wanatenguliwa kumiliki silaha hizi inaendelea kufanyika, huku akiwa anamiliki silaha kihalali, lakini akiwa kwenye mazingira ya ulevi, na ushahidi umethibitisha hivyo, alikuwa akiwatishia watu na huku akifanya vurugu, lakini akiwa katika mazingira ya ulevi. Tumemkamata pia mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Ibrahim Shaibu, ambaye naye amemilikishwa silaha kihalali, lakini akiwa kwenye mgogoro wa ardhi na jirani yake amemtishia kumuua kwa silaha. Hali hii haiwezi kukubalika, na yeye tutafuata taratibu zile zile zilizomfanya amiliki na kukiuka taratibu hizi kumnyang'anya silaha hiyo, na wakati huo huo kesi yake ya jinai ya kumtishia jirani yake kwa silaha itaendelea mahakamani. La mauaji wa kijana mmoja ambaye alikuwa ni mchunga mbuzi maeneo ya Chamazi huko Temeke. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wanne baada ya uchunguzi. Walikula njama kwa pamoja, wakamfuatilia kijana huyo kwenye machunga, wakamuua, wakaiba mbuzi watano kati ya mbuzi 27 ambao walikuwa na wachunga, wakaenda kumfukia kwenye shimo porini. Lakini uchunguzi umefanyika na baadhi ya vielezo muhimu vya kiuchunguzi vimepatikana. Watu hawa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Miongoni waliokamatwa ni pamoja na mtu anayemiliki baa maeneo niliyoyataja, ambaye yeye ni mnunua mbuzi maarufu, ambapo baadhi ya vielelezo vilikutwa eneo lake, na yeye tutahakikisha mifumo ya kisheria inatumika kuhakikisha kila aliyechangia au kushiriki kutokea kwa kifo cha kijana huyu, hatua za kisheria zinachukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kufuatilia mifumo yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu, kuhakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria na hali ya Dar es Salaam inaendelea kutengamaa.